Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 20 mwezi ni wa 7 mwaka 2023, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi ndio gazeti naanza nalo, naambiwa alitete nchini Kenya, Maasimu Ruto na Raila uwawe. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hili la Wananchi. Katika jarida la uchumi, kwa nini vigumu kuachana na matumizi ya mkaa nchini? Habari kwa ukurasa wa 16 ni jarida katikati katika gazeti hili la Mwananchi. Daktari Samia Suluhu Hassan amtumia salamu fedha anayekupatia watu hospitalini. Kesi za mikataba ya kimataifa za shtua wadau watoa nchi. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Agizo la polisi la zua maswali ni la kuwataka wanasiasa mawakili kufika kwenye ofisi za upelelezi kwa madai ya uchochezi. DCI Kingai azungumza na Mwananchi asema ni utekelezaji wa agizo la Waziri Masauni. Nape naye awaka. Ni habari katika ukurasa ni wa 4 na wa 5 katika gazeti hili la Nipashe. Anayedaiwa kichaa wa padri nje ya kanisa, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Katika michezo na burudani unaambiwa huko Joao Felix ataka kujiunga FC Barcelona. Nixon uhakika Simba Sports Club. Safari ya uzinduzi wa jezi ya anza. Ni gazeti la Nipashe hilo katika michezo na burudani. Dar es Salaam Yanga Afrika yafunguka ujio wa Makudubela. Skudu yasema sasa jezi namba 6 imepata mlisi sahihi, atabiriwa kuwaka katika ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata, unaambiwa paroko auawa kanisani, habari kwa ukurasa wa 6. Chongolo azidi kutema cheche swala la bandari, habari kwa ukurasa ni wa 2 katika gazeti hilo la Uhuru. Kilio cha wananchi cha sikika, habari kwa ukurasa ni wa 3. Ni Nape Nnauye, waziri wa mawasiliano huyo, atema cheche na kilio cha wananchi chasikika. Kigogo wa polisi mbaloni tuhuma za kukutwa na mirungi, habari kwa ukurasa wa 3. Ulega atangaza kiama wafugaji wanaoingiza mifugo mashambani, habari kwa ukurasa ni wa 6. Katika michezo na burudani, Rashford ajifunga Manchester United. Ni striker wa Manchester United mwenye asili ya Uingereza Marcus Rashford aongeza mkataba huko Manchester United. Simba hii ni latu yazindua jezi mpya kilele cha mlima ya Kilimanjaro, habari kwa ukurasa wa 22. Skudu kukoleza moto Dar es Salaam. Yanga Afrika ni mchezaji waliotoka katika ligi kuu ya huko nchini Afrika ya Kusini katika timu ya Marumo Gallants. Skudu kukoleza moto katika dimba hilo la Dar es Salaam. Hii Yanga Afrika katika usajili wao mpya tayari wamekwisha itambulisha jezi namba 6 ambayo ilikuwa imefichwa muda mrefu. Jamvi la habari Tanzania, Injinia Lumeja kutembelea miradi ya maji Chongolo afunga kazi Korogwe, habari kwa ukurasa ni wa 4. Miradi ya maji yazidi kumbeba Daktari Samia Suluhu Hassan mkoani Kigoma, habari kwa ukurasa ni wa 4. Jamvi la habari katika michezo na burudani, Diamond azidi kuwaumiza vichwa wa Nigeria. Ni msanii kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz, unaambiwa azidi kuwaumiza vichwa wa Nigeria, habari kwa ukurasa ni wa 15 katika gazeti hilo la Jamvi la Habari Tanzania. Kibegi cha Simba Sports Club chazidi kutikisa uongozi wa kikabidhi na kupanda mlima eneo la Kisambioni kuendelea na safari, habari kwa ukurasa ni wa 14. Jembe jipya Dar es Salaam Yanga Afrika lina balaa, habari kwa ukurasa wa 22. Azam FC ya chapwa 3-0 na Express huko nchini Tunisia. Kikwete yakoshwa na uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni gazeti la Machinga Alhamisi ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2023. Na Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akoshwa na uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwanafunzi adaiwa kufariki baada ya kupigwa na mwalimu, habari kwa ukurasa wa 2. DC Msando awashukia wanasheria wanaofoka kisa uwekezaji wa DP World. Daktari Samia Suluhu Hassan amuonyesha upendo Mariam, habari kwa ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Wamachinga. Katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yamtangaza namba 6 wake Makudubela Skudu aliyevunja mkataba na Nick Nixon. Washambuliaji watatu wa mlisi Fiston Kalala Mayele Dar es Salaam Yanga Afrika, Sudi Abdalla atajwa. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mtumishi aliyeua aagwa Kilosa kuzikwa huko Moshi. Chongolo Kitila Mkumbo Ummy Mwalimu watu wasoma, habari kwa ukurasa ni wa 7. Nape na huyo wa Tanzania wanastahili huduma bora ya mawasiliano, habari kwa ukurasa Wa nne katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yamalizana na Zouzoua, Miss Tanzania kuondoka na Benz. Wadau wamzungumzia Skudu wa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Luiz afunguka Simba Sports Club. Ni Mwanaspoti katika kurasa za mbele. Mna beki Pacome atua kwa kishindo, Gamondi apangua kikosi Dar es Salaam Yanga Afrika. Mkwamo wa wanariadha wa kike nchini, jembe jipya kuondoka saba Arsenal. Ni taarifa kutoka huko nchini Uingereza. Mechi ya kirafiki Jumapili, Manchester United versus Arsenal ni saa 6 za usiku, ni huko katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Kwanza kutimua vumbi Arsenal kukutana na Manchester United katika mechi ya kirafiki. Daily News ndio gazeti la kwenda kulikamata hapa, unaambiwa stop the blame game JK. The news is on page 2. Nape tax expected to tackle communication. H the news is on page 4. How Tanzania can boost trade with Eastern Europe. The news is on page 4. Tulia inches closer to IPU. Top post. The news is on page 3. Katika michezo na burudani za Daily News Sport wanakwambia Shakur Police search house over 1996 killing. Arteta Arsenal reboot with UEFA dues in mind. The news in page 19. Less for coaches transfer. The news is on page 22. South Africa import deleted to join Dar es Salaam Young Africa. The news is on page 3. BM versus Namungo in the fortification bet. The news is on page 3. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2023. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hili uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena siku nyingine. Shukrani sana.